Wait, damn it.
Okay, jana kulikuwa kuna birthday ya Whozu. Na Wemasepetu alihudhuria kwenye birthday yake. Na Whozu aliamua kusherehekea birthday yake na watoto yatima na akaalika wasanii mbalimbali. Huu ndio ulikuwa ujumbe wa Wemasepetu kwa Whozu. Sikilizeni hapa.
Happy birthday my baby, mi nakupenda sana. Allah akuweke kwa ajili yangu mpenzi wangu. I love you. Happy, happy birthday.
Okay, kama mlivyomsikia Wemasepetu alikuwa anamwish Whozu birthday, na hii video ilikuwa anaeleza jinsi watu ambao walikuwa wamemkomentia kwenye post yake ambayo alikuwa amemwish chibaba wake. Msikilizeni hapa.
Sema yote tisa. Waislamu wa mitandaoni tutashindwa. Tutashindwa kuishi maisha. Tutashindwa wallahi. He? Kwa hiyo hata mtu ukimuishi mtu birthday ni makosa. Tunaambiwa na Ramadhani. Kwa hiyo Ramadhani watu hawawishi watu birthday. Au watu wanakuwa wanafanyaje? Yaani kwamba hatutaki kuishi watu birthday, hatutaki ku He! Mbona maajabu? Mimi sijawahi ona, labda mimi sijui na tatizo gani. Mimi sijawahi ona kwa kweli. Msifanye hivyo, mnakosea. Watu tutakuwa hatuishi maisha yetu sasa. Tutakuwa watu tunakaa tu, oh, watu tutakuwa tunakaa tu, tunakaa tunasema tu, tutashindwa hata kufanya vitu sasa. Eti mtu ukiwishi mtu birthday pia ni kosa kwa sababu ya kufunga. Mimi nilikuwa sijui. Haya. Wacha tuone. Ila sio vizuri.
Ya, mmemsikia hapo Wemasepetu, wana fans walikuja juu. Kwa nini mnamposti Ramadhani? Yani kila mtu na maneno yake. Anyways, tunaendelea. Haya ndio maandalizi ya birthday ya Whozu na Esha Buheti ndio alikuwa mpishi.
Unajisikiaje leo wewe kama birthday child, eh? Birthday boy, Eh?
Birthday boy.
How you feeling? How you feeling? How you feeling?
Maokoto jamani, mambo ni mengi.
Maokoto wapi? Tulia, ukae kwanza shughuli ifanye.
Na nikiwa mimi ni MC leo, kama nitapewa nani mic. Jamani, kabla ya futari lazima basi birthday boy apate chochote kitu cha kumpendeza.
Finally. Wa alaikum salam. Nafunga mimi mwenyewe.
Unafunga? Hata mimi mwenyewe nafunga ndugu yangu.
Nafunga sana. Nafunga.
Nafunga Ramadhani, alhamdulillah, tumepewa uzima, tumepewa afya njema.
Big sis.
Mashallah. Nimefanya pasi.
Kama mnavyoona hapo, maandalizi ndio yanaendelea kuelekea usiku wa iftar, usiku wa birthday ya Whozu ambayo ni iftar. Hapo ndo wageni walioalikwa, wasanii, watangazaji, nani wako wengi, tuna watu wamevalia kiramadhani Ramadhani kama mnavyowaona. Jamani, sijui hawa Wema na Whozu wamerudiana, lakini kama Whozu anaonekana vile yuko nini, nyinyi wenyewe mnaona kwenye video hapo Whozu kama vile hamshobokei Wema, au sijui nyinyi mnaonaje? Ila Wema yuko fresh, kajitoa kama kawaida. Ila Whozu mimi namuona kama vile yani yuko nyuma nyuma, sijaelewa shida nini.
Man of the match huyu hapa Al-Shabaab. Wote mmekula na mimi nakula.
Haya jamani, hapo ni after iftar, watu wanaendelea. Jamani, Uislamu sio kitu chepesi. Yani Muislamu watu kwa kwenye mfungo wametoka kufuturisha, lakini miziki kama kawaida, mashisha nini. Haya, wao na Mungu wao, mimi sitaki kujaji, lakini Uislamu sio kitu chepesi. Alafu nilisahau jamani, Whozu kumbe sasa sijui kabadilisha dini, yuko na Wema au vipi? Maana au ni vazi tukaamua kuvaa mwenyewe kwa sababu birthday yake imeangukia Ramadhan, kaamua afanye iftari au vipi? Au ndo ako official asharudiana, kaamua kufanya mambo ya dini au vipi?
I don't know, lakini all in all Uislamu sio kazi ndogo. Okay, this is Wemasepetu. Hiyo ndo outfit yake aliyovaa. Black is so nice, kapendeza sana. Hii sijui ni abaya hili, sijui ni dishdasha, sijui nini, lakini yani imempendeza sana. Yani black alafu ina vistoni pale vya white na makeup iko on point. Vierini vyake alivyovaa hivyo vi earrings, na hiyo dress yake haijataka kuvaa cheni hapo, mnamwona alivyokaa, very simple, very demure, very mindful.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Mama. I love you. Love you too, baby. Nani?
Assalamu alaikum habibati, Ramadhan karim.
Wanani? Wa alaikum salam. Ramadhan Mubarak. Wanani hawa?
Chungu cha ngapi jamani?
Chungu cha 9 leo au cha 8? Cha tisa. Cha tisa. Hivi tunafungua lini? Tarehe 30.
Tarehe 30, tarehe 1.
Bado tunazo, bado sio tarehe 1, tarehe 30.
Ah, nakumbuka.
Tarehe 30 inshallah, panapo majaliwa Mwenyezi Mungu akitupa uhai, tunaenda kufungua, tutakula Idi inshallah.
Kabisa. Kabisa. Inshallah.
Jamani, tunapendeza, lakini tukiwa hivi wastaarabu
Kabisa. Yaani kama mwezi usiishe.
mwezi usiishe, uende mpaka mwezi wa 12.
Kabisa, inshallah.
Yani tuwe hivi hivi, watoto wetu wasafi,
Kama mahalati.
Cha nanasi. Alafu inaonekana barabarani tunaona imejitenga.
watoto wa kuoa kabisa.
Sasa kwa shemshem pale.
Hapo Wema alikuwa yuko na Masha, na kama mlivyomsikia anatamani Ramadhani iendelee kwa sababu watu wamebadilika sana, kila mtu mashallah kabadilika. Haya, tusikilize hapa nasaha kidogo.
Hatuna cha kumpa, bahati nzuri, ila tunamuombea Mungu.
Kwa nini bahati nzuri?
Yaani uwezo mwenyewe pale kwa
Hatuna cha kumpa, bahati nzuri.
Haya, zawadi shampa. Bahati nzuri hatuna cha kumpa. Tunamuombea Mungu jamani, amsaidie mwaka huu kama tulivyoongea naye kwenye kikao cha familia aoe.
Hiyo hiyo jamani.
Nawahakikishia kabisa ili swala ndalisimamia vilivyo mwaka huu rasmi, kampeni itaanza. Kijana aoe, muda ushaenda.
Baba anasikia.
Kwa hiyo inshallah birthday yake ijayo hatakuwa tena Whozu ambaye. Kwa jamani, happy birthday Whozu, Mungu akusaidie ndugu yangu, ufanikiwe zaidi na zaidi, na Mungu akusaidie uzidi kufanikiwa zaidi na
Inshallah. Amin, amin, amin.
Nikaambiwa tulie kama bado tulia. Sio muda wa hivi.
Wema atakufundisha.
Nitaelewa.
Mdogo mdogo.
Nashukuru sana, nashukuru sana.
Hongera sana.
Asante sana.
Hongera.
Asante.
Mwenyezi Mungu akubariki.
Nimepata zawadi, asante, nashukuru.
Shukrani.
Kama anafundisha na ndoa.
Asanteni sana.
Shukran Shemshem.
Happy birthday Whozu.
Lakini leo si uliomba uchambwe.
Mungu akupe maisha marefu.
Mchambe kwa sababu leo umemposti hujamchamba. Leo mchambe hapa kwa chochote.
Eh?
Wewe naye vipi wewe naye Mose?
Mungu akupe maisha marefu. Shida birthday boy ana mdomo.
Tangu yaani sio mdomo, yaani huyu rafiki yako Masha. Tangu awe na mahusiano serious anaona kama kamaliza.
We. Unaona hiyo ndio shida yako.
Ndio mara ya kwanza amekaa kwenye mahusiano amefikisha mwaka.
Mungu akupe afya njema.
Whozu, yani umemuona hapo kwa namna
Ufunge ndoa sasa, umri unaenda.
alikuwa anapenda mimi nakuja kulialia muda wote
Miaka yako 43, mwakani 44. Kwa hiyo funga ndoa, usimchezee Wema. Wema bado binti mdogo kidoli. Wewe ndio unatuharibia mtu kwenye familia, wewe ndio unatuharibia mtu. Mtu gani uelewi? Mwaka usikatike, muoe Wemasepetu. Tunataka ndoa.
Msimpressurize jamani.
Yeah.
Wasikupa pressure shunu wao.
Yeah, amin. Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Msimpe pressure.
Imepita hata Yahudi naridhika.
Msimpe pressure. Usipate pressure shunu.
Wema umekubali kuolewa na Whozu? Mbona kama umesita? Hauko tayari?
Msini pressurize hivyo, msimpressure.
Wazanzibari mmekuwa wagumu, lakini kuna muda sasa.
Haya.
Nani anasema? Ah, mnaga hiyo. Kama hivyo ndugu yangu. Kweli jamani, unaonaga wapi mtu apokee zawadi? Hamnaga hiyo.
Ndio. Nimeshtuka. Hapana, hapo lazima wote. Eti baby. Lazima.
Bana.
Yaani tumepata tena zawadi ametoa kwa bwana na bibi.
Mnamsikia Whozu hana masiara kwenye zawadi, anataka zawadi yake. Anyways, usisahau kusubscribe, kulike and comment.